Mimi naitwa Dominic Omari Jigwa. Mimi naitwa Dominic Omari. Nina kero ambayo naishi kwa tabu. Tabu za kwanza nina matatizo matatu yalitokea moyoni mwangu. Moja, mke wangu alikuwa mjumbe wa CCM. Wakagombana katika uongozi, wakasema tutaona mke wangu kafa, mazingira ya ajabu. Mtoto wangu amemaliza shule ya kipaji. Wanapita nyumbani wanasema analinga, tuchukue kipaji cha mtoto huyu apelekewe mtoto wake. Mtoto wangu nimeuguza rufaa nikashinda. Siku ya mwisho anasema alikuwa anaita best best Domi, nenda kapumzike. Mimi nakufa saa 8 ya usiku Jumamosi. Nani amekuchukua? Kuna mtu akamtaja jina, amenichukua. Huwezi tena kuniweza. Namfuata mama yangu, tunakwenda kula pumba. Mama anabeba matenga ya nyanya. Hilo likapita, nimelia, kijiji kinajua, kwa sababu mimi ni mtoka mbali. Kwetu Dodoma nitamlilia nani? Baba alikufa, mama alikufa, mke wangu amekufa, watoto wangu wote wanaosoma wanakufa. Likaisha. Juzi TAZARA imenipokea, imenipa mkataba. Mimi nafanya kijibarua, niende kwa jamaa yangu. Huwa tunaongea sisi wengine tunasema tunatoa roki asubuhi, jioni naenda kibaruani. Imefika saa 5 bana, uko wapi? Akasema niko nyumbani. Nikasema twende tutoe roki saa 8 tunaenda kazini. Akasema sawa. Kufika pale akasemaje, kabla hatujaanza tule nyama. Nikasema ni kweli, umenunua shilingi ngapi? Akasema nimenunua nyama 1000. Nikasema 1000 ndo naniitia tule nyama 1000. Ongeza elfu ya pili, zikawa 2000. Haikutosha. Nikasema hii nyama tayari, nataka mimi mchicha ndo itakuwa vizuri. Akasema sawa, niende kale. Nikachukua hela nikaenda kununua ule nyama na mchicha ule. Sasa kurudi bwa kilichonitokea. Wamekanga huko kaleta. Alipoleta mimi kwa sababu nilikuwa na hamu na mchicha, nikachukua mchicha nikala matonge mawili. Tonge la tatu ndo shughuli pale. Nikala kitonge cha maini, mpenda maini mimi. Kupeleka cha kwanza nikasikia kitu kina hapa. Nilia tu kama mbavu zinashona pa. Nikasema kazi imeanza. Nikakimbilia chooni, wenzangu wanasema unaenda wapi? Nasema naenda kukojoa. Kusudi nikajaribu kidole kama litatoka. Nikajaribu kidole hamna. Nikachukua yale maji machafu lita 1, ninyo yanatoka puani yote. Nikasema kazi imefika. Nikakaa chooni nimeduaa, kutoka naogopa. Sauti nguvu zinanipungua. Nilipokaa pale mke wa mwenzangu kaja, we mwenzako mbona amekaa sana anahalisha? Akaja kule, alipokuja pale, we mjomba, nikasema bwana mwenzako nyama ile imeniua. Vipi? Asema hapa mate, hata mate hayaendi. Twende kwa mhenga pale dispensary Tazara. Kwenda mhenga, mnasema ukiona daktari hayumo nimekufa, ndio mkosi huu. Akasema twende Inyala. Una hela? Nikasema tukachukua bajaji. Kwenda pale kwa daktari wa kiume tumemwona. Akasema tupasue hapa. Akasema kwanza tujaribu. Wakaweka mkonga mmoja kupita shingo hii kama kiko hapa. Hamna. Akasema sasa tupeleke rufaa wakampasue. Akasema ngojeni kwanza. Akaenda kumleta mhudumu mmoja, mama dokta wa wanamama wa kujifungua, anaitwa Stella Komba. Akaja kuniangalia, Akasema muacheni hapo hapo, msimchome sindano yote. Akarudi akaleta mtalimbo wa ule anajifungulia kina mama. Sasa unaenda kwenye mdomo wa mtoto atoke hivi. Akasukuma ya kwanza mtoto hamna, ya pili mtoto hamna, ya tatu ikaja imefungwa na ile imefungwa na mchicha na masafeti fulani. Nikaona jasho lote limenijaa. Kutoka hapo ndo nikaokoka hapo pombe ya kunywa na kilabuni kuanzia hiyo siku. Muogope Mungu yupo. Kweli Mungu yupo. Mungu yupo.